Habari za asubuhi. Ndugu wanahabari, kama ambavyo mmeambiwa hivi punde, mimi naitwa Livingstone Lusinde, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi kwa vipindi viwili. Hiyo nataka muweke mkazo. Kwa hiyo maana yake nina mambo mengi nayafahamu juu ya uendeshaji wa nchi yetu. Lakini pia ni mbunge wa jimbo la Mtera kwa vipindi viwili. Kwa hiyo si mwanasiasa mchanga kwa kiasi ambacho wengine wanaweza wakafikiria. Lakini tu sio hivyo, ni mbunge ninayetokana na familia maskini. Maana kila mtu ana nembo yake. Kuna wabunge wanawakilisha wafanyabiashara na wao ni wafanyabiashara. Sasa mimi kundi ambalo limenileta hapa ni kundi la Watanzania maskini kabisa, wale ambao wanaenjoy wakiona zahanati zinajengwa, wanaenjoy wakiona barabara zinajengwa, wanaenjoy wakipata maji. Nini kimenileta hapa? Nimekuja hapa kuja kuzungumzia waraka uliotolewa na makatibu wakuu wastaafu wa Chama cha Mapinduzi, ndugu Kinana na ndugu Makamba. Nimeusoma ule waraka hatua kwa hatua. Kuna vitu ambavyo ningependa niviweke sawa kama mwanasiasa kijana, lakini mwanasiasa vile vile mwenye uelewa mpana. Kwenye chama chetu hakuna mgogoro ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kuna watu wawili watatu wanalumbana, makatibu wakuu wa CCM na Musiba. Sasa huo huwezi ukauhamisha ukasema ni mgogoro ndani ya CCM. Na utamaduni huu wa malumbano katika siasa ni utamaduni wa kawaida. Nini ambacho mimi nakiona hapa? Cha kwanza, Musiba akizungumza, wale wazee walikuwa wakimsikiliza tuhuma anazowapa. Mwishoni wao wakaamua sasa watoe waraka kumjibu Musiba. Lakini ule waraka haujamjibu Musiba tu, umeenda mbali zaidi. Nataka niseme hivi, wazee wangu wale wamepotoka kwa kutoa waraka ambao umewaonyesha ni wanasiasa wazoefu, lakini Musiba ameendea kwenye jicho wasiloliona. Hawakupashwa kuutoa huu waraka. Walitakiwa kama wanataka kujibizana na Musiba, aidha watafute kijana mwenzake na Musiba, au wao wenyewe watafute place wamjibu Musiba, na sio kuandika waraka ambao utabaki maishani mwao kwamba viongozi wa kisiasa wa ngazi ya juu kama Kinana na Makamba wanaandika kumlalamikia Musiba. Hivi ni vitu ambavyo mimi nimeona vimewafedhesha kwa kiwango kikubwa sana. Lakini jambo la pili ambalo nataka nilizungumze leo hapa ni clip ambayo imekuwa ikisambaa. Ukisikia sauti ya katibu mkuu mstaafu Kinana na Nape. Ukiisikiliza hii klipu, ndani ya hii klipu ndugu zangu, kuna maneno ya fedheha sana kwa mkuu wa nchi. Kuna wengine walinipigia simu wakaniuliza, Lusinde, mbona hawajamtaja? Nikamwambia kama umesikiliza vizuri ile klipu, kuna mahali ndugu Kinana anasema wakati anamkaribisha Museveni. Sasa hakuna Mtanzania wiki hii amemkaribisha Museveni isipokuwa ni rais wa nchi. Sasa kitendo cha Nape kusema mkuu wa nchi ni mshamba, hili jambo mimi haliwezi likaniweka mvumi. Lazima nifunge safari kuja kuzungumza na wanahabari kwamba kile ni kitendo cha ukosefu wa nidhamu uliopitiliza. Huwezi ukamuita mkuu wa nchi mshamba. Huwezi ukamuita mkuu wa nchi amechanganyikiwa. Na hapa nasema mimi si kazi yangu kuelekeza chama na serikali, lakini mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya Taifa. Nina hakika kwa upande wa chama Dr. Bashiru amesikia na yeye atachukua hatua zake kufuatana na katiba ya chama chetu. Lakini mtu pekee ninayemshangaa mpaka sasa hivi, namshangaa sana Waziri Lugola. Watu wangapi Tanzania hapa wamefungwa kwa kumtusi rais? Watu wangapi wamekamatwa kwa kumtusi rais? Hatuwezi kuwa bias. Hawa watu ni lazima waitwe, wahojiwe. Lazima wahojiwe. Walikuwa wana maana gani? Wametutukana Watanzania wenzao. Hivi tukubaliane Watanzania wenzangu, Rais Magufuli anaingia madarakani, amekuta uwanja wa Dar es Salaam Terminal 3 kazi imefanyika kwa 40%, lakini pesa zimetumika zimebaki kidogo. Mkataba mzima ule ujenzi ulikuwa bilioni 520.
Pesa zilizokuwa zimetumika zilikuwa bilioni 390, ilikuwa bado bilioni 130. Mkandarasi anaomba tena madai mapya bilioni 400. Rais Magufuli akamwambia haiwezekani, maliza kwa mkataba ule ule. Huyo ndo mshamba. Mtu anayejenga reli kwa kiwango hiki cha standard gauge, huyo ndo mshamba. Mtu aliyeihamisha serikali kuipeleka Dodoma katika miaka yote ya umri wangu mimi, serikali imeshindwa kuhamia Dodoma, huyo ndo mshamba. Mtu anayejenga hospitali na vituo vya afya kila sehemu kuokoa maisha ya wake zetu na watoto wetu, huyo ndo mshamba. Alafu sisi tunyamaze kimya? Haiwezekani. Namtaka mimi kama mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya Taifa Kangi Lugola atende haki. Hawa watu waitwe na wahojiwe, kwa nini wamefika mahali hapo. Haitoshi, tukiacha kuchukua hatua kwa hawa watu, tutakuwa bias kwa watu wengine ambao wamekuwa wakishtakiwa kwa kumdharau rais na kwa kumtusi rais. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, linajengwa daraja la Selander hapa. Mtu anayejenga ile daraja mshamba, mjanja akawe Nape. Lakini Nape nani? Ngoja niwaambie Watanzania, tusidanganyane hapa. Mimi ndugu Kinana ni miongoni mwa watu ninaowaheshimu, haina shaka hiyo. Lakini nilianza kupata na mashaka urafiki wa Nape na Kinana siku ya uchaguzi wa wabunge wa East Africa katika bunge lililoisha. Uchaguzi ule tulifanyia Karimjee. Wabunge wa CCM tunawapigia kura wabunge wa East Africa. Nape mwenezi, Kinana katibu mkuu. Katika kura kulikuwa kuna ushindani mkubwa sana. Wagombea walikuwa very strong. Wakachuana sana wanawake kwa upande wa kina mama. Uchaguzi tumepiga kura, tulivyomaliza Nape akaingia kwenye chumba cha kuhesabu kura. Na kwa bahati mbaya kulikuwa na mgombea mkwewe Nape anaitwa Mama Mkami. Nape akawa anahesabu kura, anaishika hivi, kila akitaja anataja namba ya mkwewe ndo wa kwanza akapigiwa kura. Mpaka tunamaliza uchaguzi Mama Mkami wa kwanza. Mgombea mmoja anaitwa Angela Kizigha akalalamika. Akasema hapana, haiwezekani. Charles Banji akalalamika, akasema haiwezekani. Huyu mtu kwanza hakuna mtu anayemjua, atakuwaje namba moja? Amepata wapi hizo kura? Ndugu Kinana alivyoona joto kali akatuita. Akaniita mimi, Masamlata pamoja na nadhani Munde Tambwe. Akasema rudieni kuhesabu kura hizi. Nataka nione kama kweli kuna mabadiliko na ubadhirifu. Tumerudia kuhesabu, Mama Mkami hata 20 bora hakuwepo. Hata 20 bora hakuwepo. Wa kwanza akawa Angela Kizigha ambaye Nape alikuwa amemuibia kura zake. Mnaweza mkaona, mimi nikategemea ndugu Kinana atachukua hatua ya kumwadhibu Nape. Lakini mpaka tunaondoka pale Karimjee, Nape aliendelea kuwa mwenezi na Kinana aliendelea kuwa katibu mkuu. Lakini kuna watu wananiuliza maswali mengi kwamba Mheshimiwa Lusinde, wewe unafurahia namna Msiba anavyowatukana viongozi wa stafu? Jamani, nataka niwaambie mimi nafurahia. Nafurahia. Naona umeshtuka. Nafurahia kwa sababu gani? Utamaduni huu umeundwa na Kinana. Kinana akiwa katibu mkuu wa chama chetu kawaita mawaziri mizigo bila kujali kwamba ni mawaziri wa serikali yake. Lakini Nape kapataje umashuhuri nchi hii? Si kwa ajili ya kuwatukana viongozi. Nape amepata umashuhuri kwa kumtukana Lowassa. Nape amepata umashuhuri kwa kumtukana nani huyu? Sumaye. Nape amepata umashuhuri kwa ajili ya matusi. Sasa mimi nawashangaa hawa wanakasirikia nini wakati tabia hiyo wameitengeneza wao? Wao ndio wameunda utaratibu huu kwamba kijana ukitaka kuwa mashuhuri lazima ufike mahali uwakosoe kwa ukali viongozi wazee. Na hiyo ndio tabia yangu hata mimi ninayezungumza hapa. Sinaga hofu, mzee akikosea tunamuita mzee. Tunamuita mzembe. Tunamwambia kwa lugha yoyote ile ambayo inatakiwa ifae. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, nimekuja kusema hapa kwamba kitendo wanacholalamikia hakina uhalali kwa sababu wao ndio waanzilishi wa tabia hizo. Wao ndio waanzilishi wa mambo hayo. Kwa hiyo wasiwe wako basi wana pande mbili. Sasa hivi watu wanawashughulikia wao wanakuja juu. Kwa mfano nini nataka kusema? Viongozi wetu wamwelewe Dr. Magufuli. Dr. Magufuli alipochaguliwa na chama chetu alisema yeye ni rais wa mageuzi, wa mabadiliko ndani ya CCM. Na alipokuja bungeni, mtakumbuka wa Tanzania, hotuba ya rais alisema amejipa kazi ya kutumbua majipu. Na akafafanua mzee wa watu kwamba hata jali jipu limekaa sehemu gani, hata jali liko limekaa kwenye kwapa litatumbuliwa. Maana yake wengine waliyetazama majipu kama ugonjwa hawakutazama majipu kama matatizo ya taifa hili. Dr. Magufuli akaanza kusafisha serikali. Wote ni mashahidi. Watu wengi wamekosa ajira.
Hasa wale ambao walikuwa wamekaa mguu pande, sio mguu pande kwamba hawakuwa wanamuunga mkono, hapana, ambao walikuwa hawafuati misingi. Wengine wakapoteza, wengine wakapelekwa mahakamani. Alipomaliza akaja kwenye chama akasema CCM ni chama tajiri, chama tajiri sana, mali nyingi zinashikiliwa na viongozi. Dr. Magufuli akaunda tume iliyoongozwa na Dr. Bashiru. Bashiru akazunguka nchi nzima kuhakiki mali za chama. Alikuta magari yameibiwa na viongozi wakuu wa CCM, baadhi yao. Alikuta viongozi wa CCM wamejimilikisha majengo, sheli zote zilizokuwa zimepangishwa zilikuwa pesa zake zinaliwa na viongozi wa CCM. Mimi sitaki kusema siri za halmashauri kuu ya taifa hapa, lakini namuomba Dr. Bashiru, ikimpendeza mwenyekiti wetu Jakaya Mrisho Kikwete, nani John Pombe Magufuli, ikimpendeza aruhusu ile taarifa ya Dr. Bashiru irushwe kwenye vyombo vya habari. Namuomba Dr. Magufuli, ikimpendeza taarifa ya Dr. Bashiru juu ya wizi wa mali za CCM isiwe siri, irushwe public, wa Tanzania watashtuka. Kuna mambo mazito yamefanywa na baadhi ya viongozi wetu wasio waadilifu, ndugu zangu, na ni aibu unapowaona hao sasa ndio wanakuwa tena wa kwanza kujitokeza. Hapo mimi Lusinde siwezi kukaa kimya, lazima nijitokeze kuja kuirekebisha hiyo hali. Kuna viongozi walikuwa wamejinufaisha na chama hicho, wanafanya mali yao. Bashiru kaleta ile taarifa, wamenyang'anywa. Nyinyi mashahidi, Channel 10, nani alijua kama ni mali ya CCM? Pesa zimechangishwa kwenye Vodacom, nani alijua CCM wanahisa? Michango ya wafanyabiashara wakubwa, watu wamekula. Kwa hiyo nilikuwa nasema namuomba Dr. Bashiru, ili kuondoa mzizi wa fitina, watu wajue mbivu na mbichi ni zipi, hebu wazipe TV zote za nchi hii zirushe ile taarifa ya Dr. Bashiru. Kama hao wengine tunaowaita waadilifu au watu wenye heshima, tutaendelea kuwaheshimu? Hatuwezi kuwaheshimu. Kwa hiyo ndugu zangu, hii nchi alisema tangu anaingia madarakani anakuja kuirekebisha, na akasema nitagusa baadhi ya watu. Sasa kuna watu wanaopiga kelele sasa hivi, baadhi yao wana CCM, ukiwasikiliza Kinana, ukiwasikiliza na wenzake Kinana, hawalalamiki juu ya utekelezaji wa ilani, wanalalamika juu ya maslahi binafsi. Mtu anasema kwamba oh, wewe unawasahau wenzako waliokuwa madarakani. Unawasahau kivipi? Kwa hiyo unategemea cheo au unategemea kitu gani? Tabia ya wastaafu wa nchi yetu, baadhi yao wakimaliza utumishi iwe kwenye serikali au kwenye chama, wanakuwa madalali wa wafanyabiashara wakubwa, wanaongoza watu kukwepa kodi. Oh, wewe njoo uwekeze Tanzania, mimi nitakusimamia, utakwepa kodi na utawekeza, lakini zangu kiasi fulani. Hii tabia Magufuli ameikomesha. Hakuna sasa hivi mstaafu yoyote atakayefanya udalali wa wafanyabiashara, wawe wakubwa wa ndani au wa nje. Ndio mnasikia malalamiko sasa. Oh, tumebanwa, tumebanwa. Alisema mkuu wa nchi. Na kama tulimfuatilia vizuri Dr. Magufuli, hotuba yake ya mwanzo alisemaje? Neno moja ambalo nataka niwakumbushe hapa. Alisema wale ambao wamekula sana sasa basi. Ile ilikuwa ni lugha ya kistaarabu sana, kwamba jamani, tuishie pale, tusiendelee, kwa sababu nataka sasa kujenga nchi, nataka kujenga reli, nataka kupeleka maji, nataka kupeleka umeme vijijini. Siwezi kufanikiwa kama nyinyi mtakuwa mnaendelea kula kama mlivyokuwa mnakula zamani. Ndugu wa Tanzania, lazima tukubaliane, hivi nchi nzima ya Tanzania ilikosa ndege hata moja? Nyinyi wanahabari na watu wa Dar es Salaam mnaelewa. Leo Magufuli kaja, tuna ndege 8 na zingine kaagiza juzi. Bado huyu tunamuona mshamba. Ila tuwasikilize hawa walaji hawa. Haiwezekani. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, nimekuja kusema watu waache kulalamika maslahi binafsi. Wezi ndani ya chama, watu ambao wameshughulikiwa, wamefika mahala wanapiga kelele zisizokuwa na msingi. Wakati huo Nape ana jambo moja anapenda kulitumia sana. Chama kilikuwa kinazama. Ndugu zangu wa Tanzania, Nape aache uongo. Moja ya watu waliozunguka nchi hii kuhutubia mikutano, jamani, na mimi Lusinde, ingieni kwenye YouTube au popote, mimi nimehutubia mikutano ya CCM 90 nchi nzima. Sasa Nape anaposema eti chama kilikuwa kinazama amekikwamua, kwani aliyekuwa anakizamisha nani? Nani alikuwa anakizamisha chama? Mimi nataka niseme wazi peupe hapa, Magufuli ndio amekuja kuiinua CCM na sio Nape. Tulikuwa huwezi kuvaa shati la kijani Kariakoo, ukipita unazomewa. Leo sasa hivi mimi nakaa Kariakoo, nikifika nakaa Kariakoo pale navaa shati la kijani, hakuna mtu anazomea. Watu wanakuambia tu hapa kazi, hapa kazi. Sasa yupi aliyekuwa anakizamisha chama? Ni timu ya kina Nape au timu ya Magufuli?
Leo tunaangalia sekretarieti ya Magufuli, unapovaa shati ya CCM unapata heshima mtaani. Na kama watu hawataki kuamini haya ninayosema, subiri kimbunga cha uchaguzi wa serikali za mitaa. Haya mengine yanayozungumzwa ni maneno ya kipuuzi tu, kwamba wao sijui mwakani uchaguzi. Mwakani uchaguzi. Magufuli haugui na uchaguzi. Amefanya kazi kubwa ya Watanzania. Sisi ni mashuhuda. Mwakani sisi tutasukuma kama mlevi tu. Kwa hiyo mtu yoyote anayefikiri labda eti kuna ombwe, sijui kuna kelele za uchaguzi, hakuna kelele za uchaguzi, hakuna kelele za ilani. Kelele zilizopo ni za walaji wa zamani, wanataka kuendelea kula, na bwana mkubwa ameminya. Na mimi kama mjumbe wa NEC na mbunge wa jimbo la Mtera nimekuja kumwambia Dr. Magufuli akanyage. Watu vijijini huko kina mama walikuwa wanapoteza maisha kwa kufa kwa uzazi. Hakuna vituo vya afya. Leo vinajengwa vituo vya afya 700 nchi nzima. Huwezi kuamini. Kwa hiyo mimi nataka niseme kwamba huyu Dr. John Joseph Pombe Magufuli ni wa kumtia moyo na sio kuanza kumletea vineno. Hawa wanaozusha haya maneno watafika mahala sisi kina Lusinde tutafanya kazi ya kukabiliana nao ili kumruhusu rais aendelee kufanya kazi zake za urais. Maana rais hawezi kufanya kazi kila siku ya kujibishana na watu wajinga. Mtu anatoka huko kakosa cheo cha uwaziri, anatoka huko kakosa sijui nafasi fulani kwenye chama, anakuja juu eti yeye tu. Wewe nani? Chama hichi kina vifaa jamani. Ametoka Nape kaingia pale Polepole. Polepole ameziba, sio kuziba pengo tu, ameziba pengo na zaidi. Katoka Kinana kaingia Bashiru. Mtu mwadilifu anafanya kazi yake. Tuwe na tabia ya kuwaamini watu wanaopata nafasi. Sio kila siku utakuwa wewe tu. Hapana. Kwa hiyo mimi nasema manunguniko mnayoyasikia si manunguniko ya msingi. Ni manunguniko ya watu wanaotafuta dili. Dili rais alishasema sio kazi ya Ikulu sasa hivi. Ikulu kazi yake sio kumtafutia mtu ulaji. Ikulu ni mahali patakatifu pa kusimamia misingi ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo wanahabari, mimi nimekuja hapa kuja kueleza hayo kwamba ule waraka ni waraka wa hovyo na hauna maana yoyote. Wazee wangu wao wenyewe ndio walitengeneza utaratibu huo, wavumilie kwa sababu walikuwa na vijana wao wanaowatuma kwenda kuwakashifu na kuwasema vibaya wenzao. Sasa nayo kama ametokea msiba amejipa hiyo kazi ya kushughulika na wastaafu ambao wanawaona yeye msiba mwenyewe hawajakaa sawa, wao washughulike na msiba, wasifanye kuwa issue ya taifa. Hapana. Ukitengeneza utaratibu ujue utaratibu huo na wewe utakuja kukuzuru. Kwa hiyo wazee wasilalamike, waendelee kutulia, dawa ziingie, na kama wana hoja wamjibu msiba, wasifanye kuwa ya kitaifa. Hakuna mjadala wa kitaifa hapa. Wao wakae na shughuli zao, waendelee na shughuli zao za kulea wajukuu, na nataka wastaafu wanapostaafu wafanye shughuli halali, wasifanye shughuli za udandala na nini. Hii itawapa shida kwenye awamu ya tano. Mzee Magufuli alishasema hana urafiki na mwana CCM wala mwanachama wa chama kingine chochote. Yeye ana urafiki na Watanzania. Anataka Watanzania watoke hapa walipo wasonge mbele, na watu tunaona kwa macho. Mimi nilitegemea wa vijijini tukija hapa tukute nyinyi watu wa Dar es Salaam ndio wa kwanza kutetea, kwa sababu nyinyi kuna maendeleo ambayo yanawahusisha moja kwa moja.